Yes, mtazamaji wa Khamsa TV, bado tunaendelea na ile series yetu. Leo ni episode nyingine, sakata la Feisal Salum Feitoto. Mimi nachohitaji ni wewe upate elimu nzuri ya kisheria, na hata kama utakuwa unalizungumzia hili sakata, unakuwa na kitu cha kujifunza na uelewa mpana kwa watu wanaokusikiliza. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba sisi hatuna upande. Khamsa TV siku zote hatukai upande wowote kwenye swala lolote la kisheria, tunakaa upande wa sheria. Na katika kutaka kufahamu mengi kisheria, nimemtafuta makamu mwenyekiti wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Tunafahamu kamati ile iliamua sakata la Feisal ama shauri la Feisal la kutaka kuvunja mkataba na kupeleka barua pale. Wao wakawa wameamua kutupilia mbali kwa sababu ambazo zimeainishwa na upande wa mlalamikaji ambaye ni Feisal zilikuwa hazina mashiko, na shauri lile lilikuwa tayari limekwisha amuliwa katika maamuzi ya awali ya kamati ya sheria, katiba na hadhi za wachezaji kwamba mchezaji ni mali ya klabu ya Yanga, yani mkataba wake uko valid. Sasa kwenye laini hapa ninaye Alex Mgongolwa. Alex Mgongolwa, makamu mwenyekiti kamati ya sheria, katiba na hadhi za wachezaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Karibu sana na tufafanulie hili la Feisal Salum Feitoto kisheria likoje katika kile ambacho mmekiamua kwanza.
Sisi tuna utaratibu kwamba uamuzi tukishautoa hatuufafanui. Mimi ningekushauri engo ya kuchukulia kwamba ni matatizo gani ambayo yamekuwa yakijitokeza kwenye uletaji wa mashauri, hasa uvunjaji wa mkataba.
Labda tuanzie hapo sasa. Matatizo gani ambayo yanajitokeza? Maanake kwenye hii kesi kuna vitu vingi vya kujifunza pia.
Unajua, kwa mujibu wa kanuni za CAF, FIFA na za TFF katika uvunjaji wa mikataba, kanuni ziko dhahiri, na kwenye zile sheria za FIFA unakuta kwamba kuna maelekezo au kuna maandiko ambayo yameandikiwa na wanazuoni wa sheria hizo za michezo kuhusiana na kila kipengele, huwa zinaitwa commentaries. Sasa katika kila kipengele unaona kwamba mifano yake ni nini, ufafanuzi wake unasema nini. Kwa mfano, kanuni namba 1 ni kwamba mchezaji ni mali ya klabu kama na mkataba, na kipindi fulani miezi 6 kabla mkataba haujamalizika, kama mtu anamhitaji anatakiwa kwenda kuzungumza naye huyo mchezaji, anatakiwa kuzungumza kwanza na ile klabu, alafu baadaye wanaweza wakikubaliana na hiyo klabu, basi unaweza wakafanya makubaliano. Lakini katika mikataba mingi ambayo mimi kwa uzoefu wangu wa kwenye kamati toka nimekaa nione ni kwamba inapofika hatua mchezaji anahitajika pengine na mtu wa tatu, ambalo jambo hilo sheria za FIFA linakataza mtu wa tatu kuweza kuzungumza na mchezaji kabla ya kuzungumza na klabu. Walio wengi huwa kimsingi huwa wanakuwa tayari wameanza mazungumzo hayo kinyume na utaratibu. Lakini hata baadaye huyo mtu wa tatu ambaye pengine anamhitaji huyo mchezaji anaweza akataka kupunguza gharama, na katika upunguzaji wa gharama pengine asingependa huyo mchezaji atokee kwa yule ambaye anamuuza. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kunataka huwa wakati mwingine kunataka kufanyika ujanja ambao katika hatua ya kupunguza gharama inakinzana na kanuni zinavyosema. Sasa nini ambacho huwa kinatakiwa kifanyike ni kwamba kama taratibu zote zikifuatwa, kwamba katika sehemu ya wana mkataba katika mkataba wa mchezaji na klabu, ni mchezaji na klabu. Kwa hiyo wao ndio wana haki na wana majukumu kutokana na huo mkataba. Huwezi ukampelekea mtu, huwezi ukamwambia mtu wa tatu ambaye sio sehemu ya mkataba kwamba mtu wa tatu ndio ahusike katika kuvunja huo mkataba. Kwa kawaida mazungumzo huanzia na nyinyi wenyewe, halafu baadaye mkishindwana ndo mna uwezo sasa wa kupeleka shauri hilo katika vyombo vya sheria, na katika maana hii ni kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Kwa hiyo msisitizo mkubwa ni heshima na ulinzi wa mkataba katika maana ya haki za mchezaji na katika maana ya haki za klabu. Kwa hiyo wote wana haki zao. Sasa hizo haki zinatumika namna gani? Hiyo ndio changamoto huwa inajitokeza.
Sasa wenyewe wanasheria wa Feisal Salum wanahisi kamati haijatenda haki kwenye hili kwa sababu baada ya kuamua kwamba vile Feisal alijaribu kuvunja mkataba lakini mkataba bado haujavunjika, alitakiwa achukuliwe hatua kwa mujibu wa kanuni, sheria ile ya FIFA, kifungu cha 17, consequences of breaching a contract without just cause.
Mimi nisingependa kuzungumzia suala la Feisal kwa sababu nilikuwa sehemu ya maamuzi. Mimi ningependa kuielimisha tu jamii katika maana ya vipengele vinatumika wakati gani, kwamba vipo vipengele vya aina mbalimbali katika uvunjaji wa mkataba. Kipo kipengele kinachohusiana na kuvunja mkataba kwa sababu maalum. Sheria inasema kwamba kuvunja mkataba kwa sababu maalum kunaweza kukafanyika wakati wowote, na kipo kipengele kinachoruhusu kuvunja mkataba bila sababu. Sasa hicho kipengele huwa kinaitwa termination of a contract without just cause, yani pasipo na sababu. Sasa pasipo na sababu, yani mchezaji umeamua tu au klabu imeamua tu, sheria za FIFA zinakataza, huwezi ukafanya hivyo wakati ligi inaendelea, yani ndani ya season. Kwa nini? Mantiki yake iko dhahiri kwamba ukifanya hivyo kuna uwezekano kuna ligi zinaweza zisiishe kwa sababu wachezaji wataamua kuvunja huu mkataba bila sababu. Sasa hiyo ni hatari. FIFA ililiona hilo na ikalikataza. Kwa hiyo pasipo kuzungumzia swala la Feisal moja kwa moja, ni mimi nazungumzia tu umma kuweza kufahamu kwamba matukio hayo mawili ye kila moja yana nafasi yake. Sasa wewe utaangalia kwa weledi wako kwamba lipi linaangukia ndani ya hali hiyo unayoizungumza huyo mchezaji husika na lipi haliangukii kwa huyo mchezaji husika. Lakini ulinzi wa haki za mchezaji na ulinzi wa haki za vilabu uko sawa sawa kabisa. Kwa hiyo wakati wote na katika mashauri haiwezekani pande zote mbili zikaona kwamba kila mmoja anatafsiri haki kwa anavyoona. Hata yule aliyeshindwa huwa anaamini haki haijatendeka, yule aliyeshinda anaamini haki imetendeka, lakini mwisho wa siku haki ni namna ambavyo vielelezo na ushahidi ulivyowasilishwa.
Lakini inapotokea kama hivi, kamati inakuwa na mamlaka ya kumchukulia hatua mchezaji.
Kamati haipiti kwa wachezaji kwenda kutoa adhabu. Kamati kwa lugha ya kitaalamu inaletewa shauri. Kamati inakuwa moved. Yaani kamati haiwezi katoa adhabu kwa sababu kamati haijui mgogoro wenu nyinyi wana mkataba unahusiana na nini, isipokuwa tu pale ambapo mfika hatua ambayo mnaupeleka kwenye kamati. Ikifika hatua ambapo pengine haujafika kwenye kamati, ukiipelekea kamati itasema huu mgogoro tunaona kwamba pengine haujafika wakati wake, ni premature. Kwa hiyo nisingependa sana kulizungumzia hilo, ningependa zaidi elimu ya umma ya sheria za michezo ijulikane zaidi.
Na kwa ufafanuzi sasa hapa kwa elimu kwa umma kwamba mchezaji anapofikia kutaka kuvunja mkataba na timu fulani, anakuwa anaweza akaleta barua ya kuvunja mkataba kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji.
Kama umesoma uamuzi uliotolewa na kamati, ni kwamba hatua za mwanzo, na inaelezwa kwenye kanuni za FIFA na taratibu za CAF namna uvunjaji wa mkataba. Sasa kama nilivyosema mwanzoni, ni aina mbili. Je, huo uvunjaji wa mkataba ni kuna kwa sababu maalum au bila sababu maalum? Kwa hiyo ukiona bila sababu maalum, huna sababu, huwezi ukauvunja mkataba katikati ya msimu. Wakati msimu wanasema kwamba during the course of the season, during the season haiwezekani. Lakini kama kuna sababu maalum, kwa mfano hujalipwa mishahara, hujafanywa nini, hiyo ni wakati wowote unaweza ukauvunja mkataba, lakini ni kati yako wewe mchezaji na klabu, sio kati yako wewe na kamati. Mkishindwa na huko, ndio mnakwenda kwenye klabu, mnakwenda kwenye kamati kwamba hajanilipa mishahara miezi mitatu, aliniambia atanikatia insurance, hajakata. Kwa hiyo baada ya mazungumzo naye inaonekana kwamba hayuko tayari. Kwa hiyo mimi naomba nyinyi mtamke, unapeleka ombi la tamko kwamba mkataba huu sasa kutokana na haya utamko kwamba umevunjika.
Okay. Kwa hiyo hapo klabu, hapo kamati haiwezi ikachukua hatua mpaka kuje tena shauri lingine lenye sababu za msingi.
Kamati inakuwa moved kama nilivyokuambia. Kamati haipiti mitaani au haipiti kwa wachezaji kwamba nani ambaye mkataba wake umevunjwa Nani ambayo mkataba wake unataka kuvunjwa. Kamati mpaka iambiwe, na ndio maana ukifika kwenye kamati lazima kamati iwatake mlete ushahidi na vielelezo. Yenyewe haijui chochote.
Na kisheria hii ikoje kwa klabu? Kwa mfano Yanga imeweka pingamizi kwamba kesi hii isisikilizwe tena na kamati, wana haki hiyo kikanuni ama kisheria?
Nadhani labda mimi sijaelewa vizuri. Haiwezekani ukaweka pingamizi kwamba mtu asipeleke shauri kokote kule. Vyombo hivyo vya uamuzi, kwanza pingamizi huwa linatokea pale ambapo tayari kuna shauri. Sasa kama hakuna shauri, pingamizi linahusu nini?
Yaani lisisikilizwe tena na kamati hiyo hiyo kwa sababu ni mara ya tatu linasikilizwa, lakini maamuzi
Imejuaje kwamba pengine hiyo klabu imejuaje kwamba hilo shauri litakuja?
ni kwa sababu labda wamehisi itakuwa ni usumbufu kwao, wamekwisha kuja mara ya kwanza.
Kamati kwa moja katika mamlaka yake haishughulikii hisia. Katika mamlaka yake kamati ni kushughulikia mashauri halisi. Ndio maana linaletwa shauri afu linapangiwa siku.
Okay.
Kamati huwa haiamui hisia.
Sawa. Na kisheria kwa sakata kama hili inapotokea upande mmoja unataka kwenda juu zaidi, kwa mfano CAS, nini hasa kinatakiwa kifanyike kwa upande wa kamati, klabu na hata upande wa mchezaji?
Kwenye uamuzi ule imeelezwa kwamba uamuzi wowote ambao huwa unatolewa, kwa mfano kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kwa mujibu wa katiba au kwa mujibu wa sheria inayoianzisha kuhusiana na hadhi za mchezaji, basi uamuzi wake ni wa mwisho, unaweza tu kukatiwa rufaa kwenda CAS. Kwa hiyo taratibu za CAS ziko bayana, na uamuzi wa namna hiyo unapotolewa, kamati huwa inatoa haki ya rufaa na inamwelewesha mdawa kwamba una haki ya kukata rufaa kwenda kwenye milango ya CAS.
Na anapokata rufaa kuna muda maalum kwamba akipitiliza inakuwa rufaa yake invalid.
Kwa kawaida sheria yoyote ile, hata pale ambapo haijatoa ukomo, sheria huwa hata kama haijaelezwa kwamba ukomo ni kiasi gani, basi uzoefu katika uendeshaji wa hayo mashauri kwa kupitia maamuzi mbalimbali huwa wanaweka ukomo, na dhamira ya ukomo ni kwamba haiwezekani wanajamii wakawa wako wanashinda mahakamani au kwenye vyombo vya haki maisha yao yote. Kwa hiyo kuna muda ambao ni lazima kuna ukomo wake.
Okay. Na kwa hili sakata, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, tunafahamu hadhi za wachezaji ni pamoja na kuangalia kiwango cha mchezaji. Hili la yeye kuwa nje baada ya hili, kuna kanuni yoyote ambayo inawapa mamlaka kamati kwenda kufanya maamuzi yenye busara ili kulinda kiwango cha mchezaji?
Na nalirudia tena na nitaendelea kurudia tena, ni kwamba sisi kamati ya sheria ni mpaka iombwe, haipiti barabarani na kuanza kusema tuchukue hatua hii tufanye hivi. Ukiomba kwamba unataka kiwango au ukiomba maombi yoyote, tutaangalia kama sheria inaruhusu au hairuhusu. Kwa hiyo lolote lile ambalo kamati ya sheria inaamua ni baada ya malalamiko au maombi. Kwa hiyo sio kujianzishia tu yenyewe, na hapana.
Okay. Basi ndo maana kukawa na malalamiko kama haya, mchezaji anakuja anaomba avunje mkataba licha ya kuwa mliamua mkataba ule ni halali, na wao wanaona kuna kanuni hiyo katika sheria za TFF pia inaruhusu yeye kwenda huko kwenye kamati kuleta barua, lakini nayo kamati inatupilia mbali
Katika hali ya kawaida, hata kwenye mahakama za kawaida, kama wewe ni mfuatiliaji wa masuala ya sheria, ni kwamba mara kadhaa mdau anaweza kaleta shauri
kabisa. Pole pole.
likakataliwa, akaleta tena likakataliwa. Ipo kanuni ya kisheria ya miaka mingi sana ambayo wanasema kwamba shauri likishakuwa limeamriwa usilete shauri la namna ile ile. Lakini pia sheria kutokana na ile haki ya kuweza kuingia kwenye vyombo vya haki, the right to access to justice, inakuruhusu unaingia, halafu ukiingia pale ndo wataangalia sasa mashiko ya maombi yako. Hawawezi wakakukatalia huko huko barabarani, watakuruhusu kwa sababu ya access to justice, halafu watakusikiliza. Kama waliamua watakwambia bwana, hili tulikushaamua kwa hekima kabisa.
Sawa sawa. Basi labda kwa kumalizia tu, nini hasa unawaambia Watanzania wapenda mpira hasa kupitia mashauri kama haya mnapokuwa mmeamua kama hivi?
Kwa kawaida kote, hata katika maisha ya kawaida, kupata ushauri mzuri sana wa sheria kutoka kwa wabobevu waliobobea katika sheria za aina hiyo, kwa sababu kila lina utaalamu wake wa kisheria na kila eneo lina sheria zake ambazo ni mahususi. Kwa hiyo ni vizuri kuzijua hizo sheria mahususi zinazohusiana na eneo hilo unalotaka kulifanyia kazi.
Mi nakushukuru sana Mr. Alex Mgongolwa, mara nyingi umekuwa ukitupa ushirikiano, na katika hili naamini watu wamejifunza zaidi.
Asante sana, mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Basi nikutakia usiku mwema na nitakutafuta kwa masuala mengine bana, usinichoke.
Wala siwezi kuchoka. Kwanza mimi nafurahi sana Msabaha unavyotangaza. Nafurahi sana.
Shukrani sana sana.
Nafurahi sana Msabaha. Shukrani sana.
Mimi nakushukuru sana. Kumbe wewe unanifuatilia.
Asante.
Asante sana ndugu yangu. Naam, huyo ni makamu mwenyekiti kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF, Alex Mgongolwa. Yeye huwa ananifuatilia mimi pia katika vipindi vyangu pale ITV na Radio 1 ninavyokuwa nikitangaza kama ulivyomsikia. Sasa kama yeye ananifuatilia na nafurahi kile ambacho nafanya, na kushauri basi na wewe nifuatilie kupitia ITV na Radio 1, lakini pia kupitia hapa hapa Khamsa TV. Khamsa TV huwa hatuna upande. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.